Mambo zenu. Tumezungumza vitu vingi kwa sababu mechi iliyopita haikuwa nzuri kwetu na tumepoteza. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo tumekaa na kutulia na tunataka matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Na tunazingatia yale ambayo tunaelekezwa na mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anaona na ndo anajua kipi tufanye ili kwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya Geita. Haijalishi uwanja gani, lakini makubwa kabisa ambayo tunazingatia kutoka kwa mwalimu, maelekezo ya mwalimu. Yeah, kama ulivyosema, kwa kujua maana halisi ya timu kubwa, jinsi zinavyohitaji matokeo, haijalishi umekuwa muda gani, haijalishi umepumzika vipi, lakini timu kubwa siku zote inahitaji result nzuri. Ipo hivyo. Kwa hiyo sisi tunalijua hilo, kwa kulijua hilo, kwa hiyo tunajitahidi kukaa na kutuliza akili zetu, japokuwa tutafanya mazoezi kwa muda mwafaka wa kufanya vizuri. Kwa hiyo tutajipanga kiakili na kutuliza kila kitu ili kufanya vizuri. Siamini kama kuna mashabiki wangu ambao wamekata tamaa kwa mechi moja, kwa sababu wanaijua timu yao na wanaipenda, na mimi pia nawajua vizuri mashabiki wa Yanga. Sidhani kama wanaweza kukata tamaa kwa mechi moja, na wanaelewa kabisa kwamba mchezo unaofuata tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kuna pressure mara baada ya mtani wenu kushinda jana?
Hapana.
Hamna pressure.
Hapana, kwa sababu ligi ndio kwanza, mechi ya 5 ya 4, kwa hiyo ni ndefu sana, haihitaji pressure. Ukijipa pressure saa hizi hutaweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Hii ni alarm, tuseme ni alarm na kushtua kwamba ligi sio rahisi, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba timu kubwa haifungwi, na sio kweli. Mpira upo hivyo, hakuna timu ambayo isiyofungwa, sio Tanzania, duniani. Kwa hiyo ni sehemu ya kupoteza na imetushtua kwamba tuamke na tufanye vizuri zaidi. Okay, sidhani kwamba hata Geita mwenyewe anakuja afikiri kufungwa na Yanga. Kwa hiyo namaanisha kwamba hakuna timu ambayo inaenda kucheza kwa kutarajia kufungwa au kupoteza mchezo. Kwa hiyo tunaahidi washabiki zetu ni kushinda, labda mengine yatokee, lakini focus yetu sisi ni kupata 3 point kwa sababu mchezo uliopita hatukufanya vizuri.